Were given authority to step on at death, every evil power, every authority from Satan.
Ya kukanyaga pepo na mauti, nguvu zote za kuzimu, mamlaka yote ya shetani. Tumepewa mamlaka.
We were given the authority.
Funguliwa leo, funguliwa leo.
Be set free today. Be set.
Kwa kuinuka katika jina lako tukufu, tunakuja mbele zako, mfalme wa wafalme. Tunafika muda wa kusikia neno lako. Anayeenda kuongea, mimi ni mwanadamu, naomba unipitie, naomba ufundishe kanisa lako, asiwe mimi wa kufundisha, bali wewe utafsiri ndani ya roho za watoto wako. Asante Mungu kwa kuwa utaenda kuwa pamoja nasi, na watakaosikia neno lako liwe na mahali itawaondoa na kuwafikisha katika safari ya mbingu. Asante Mfalme, hata wale watasikiliza neno lako kupitia vyombo vya kisasa, Mungu wetu, na wao neno lako lipate kuwagusa na kuwabadilisha. Asante Mungu kwa kuwa umetuneemea kusimama hapa, bali sisi tusionekane, bali wewe uonekane, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Leo tutaenda kusikia neno la Mungu
Today we're going to hear the word of God
kama vile ni kawaida yetu.
like how we normally do.
Tunapokusanyika lazima tusikie neno la Mungu.
When we gather together, it's a must that we listen to a word of God.
Na neno letu la Mungu la leo
And our today's word
ni kifo na mauti.
is death.
Kifo na mauti.
Is death and dying.
Inasikilika kama vitu viwili,
It sounds like two things,
lakini vyote vinatenda vimoja.
but it does the same thing.
Kifo na mauti
Dying and death,
imeandikwa katika Biblia,
it's both written in the Bible.
na tutaenda kusoma neno la Mungu,
And we're going to read scripture.
na neno la Mungu litatusaidia
Then scripture will help us
kwa maneno hayo.
through these words.
Acha tusome Ufunuo wa Yohana.
We'll first read the book of Revelation.
Leo tutasoma verse nyingi kidogo.
Today we'll read a lot of verses.
Usiseme alisema verse moja, mbona tunasoma za mingi?
Don't say he said one verse and we're reading a lot of verses.
Na mahali tutamalizia
And where we're going to finish.
ni hapo. Mungu akitubariki tena muda tutaendelea.
If God grants us another time, we'll continue next time.
20,
Revelation 20, sorry.
11, 14.
Chapter 20, verse 11 through 14.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona watu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Amen.
Amen. Tumesikia habari za mauti
We hear the stories of death,
jinsi imeandikwa katika Biblia.
how it's written in the Bible.
Sasa unaweza jiuliza,
You may ask yourself, death
mauti au kifo na mauti vikatupwa ndani ya moto.
or dying and death, they'll be thrown into the lake of fire.
Kifo ni nini?
What is death?
Mauti ni nini?
What is death?
Namna gani hivi vitu vitatupwa ndani ya moto?
And how are these things going to be thrown into the lake of fire?
Kifo inaishi wapi?
Where does death live?
Na mauti iko wapi?
And where is death? Hades.
Tunaona tu mtu hapumui tena.
We just see that a person is no longer breathing.
Tunaona mtu tunaenda kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele.
We just see ourselves taking a person and placing them into their eternal home.
Tunaona watu wanaanguka Ndege.
We see people falling out of an airplane.
Tumeishi huko kando ya ziwa Tanganyika,
We used to live near the lake of Tanganyika.
watu wanapotoka Kongo kwenda Burundi
People would come from Congo to Burundi
ndani ya mitumbu midogo, na upepo ukaja inawafunika wanakufa.
in small boats. And the wind would come and it would cover them and they would all die.
Kama ilikuwa familia inaenda kusalimiana huko,
If it was a family going to visit their family members,
tunasikia familia ya fulani imepotea.
you hear that so and so passed away.
Tunasikia habari za vifo.
We hear stories of death.
Sasa hii ndo tutaenda kuongea kwa muda wote,
This is what we're going to talk about all this whole time.
na tutaenda kuona ni wanani
And we're going to look into who
ambao wataenda pamoja na hii kifo na mauti katika ziwa la moto.
will be thrown by death, with death and Hades into the lake of fire.
Mimi nimeona kwamba, sijui wewe unaweza tafsiri namna gani.
I've realized that I do not know how you interpret this.
Kifo ni jina, mauti ni jina.
Death, it's a name. Hades, it's a name.
Jina la nini?
Who does this name belong to?
Sababu jina ni ya kitu fulani ambacho unaweza ukaona, unaweza ukagusa, mtu,
Because a name belongs to something that you can see and you can touch it. It could be a person or an angel or things.
malaika, nini, kitu ambacho chenye kuwa na uhai.
Something that's alive.
Sijui wewe unaweza tafsiri namna gani mauti
I don't know how you would interpret this.
na kuzimu. Tumesikia kwamba kule mwisho, baada ya Mungu kuhukumu watu
We hear that in the end, after God judging everyone
kutokana na maovu aliyoyatenda,
according to the evil deeds that they did, in the end, death and Hades will also be taken and thrown into the lake of fire forever.
mwisho kifo na mauti navyo vitachukuliwa na kutupwa ndani ya ziwa la moto wa milele. Kwa hiyo wakati huo ukiisha, hii mauti na kifo inayotutesa katika ulimwengu
Therefore, after this death and Hades that's making us suffer in this world,
kutupwa ndani ya ziwa la moto, hakutakuwa tena kufa.
they'll be thrown into the lake of fire. There won't be no dying anymore.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao wamekufa kimwili,
However, there are people who have died physically,
tukaenda kuwahifadhi katika makao yao ya milele.
and we place them in their eternal homes.
Huko mwisho, katika vitabu vitakavyofunuliwa tena,
In the end, when books of life are opened again, those people, even if they die today, in that time, they'll resurrect.
wale watu hata kama wamekufa leo, wakati huo watafufuka nao kutupwa ndani ya ziwa la moto, ambao ndiyo mauti ya milele.
If they did wrong, they'll be thrown into the lake of fire, which is the eternal death.
Kumbe mtu akikufa sasa
Meaning that when a person dies, that's not their end.
haijakuwa mwisho. Unaweza niua.
You may kill me.
Pepo ya mauti
The spirit of death
inaweza ingia ndani yangu ikanitumikisha, nikawa chombo cha mauti kwenda kutimiza mapenzi ya mauti.
could come into my body and use me. And I may be a vessel of death, fulfilling the works of death and its works.
Makazi ya mauti ni kuangamiza watu.
Its works is to destroy people.
Shetani aone kwamba hakuna mtu anabaki duniani.
Satan does not care about us.
Sisi tena ndiyo chakula cha shetani.
We are Satan's meals.
Damu yetu ndicho chakula cha shetani.
Our blood is our meal, is his meal.
Kwa hiyo anatumikisha hii pepo ya mauti na kifo
So he uses this demon of death to kill people
kuua watu ili apate chakula.
so that he may have something to eat.
Na kila roho
And every spirit
iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu itahukumiwa.
that is against the will of God will be condemned.
Roho yangu ikienda kinyume na mapenzi ya Mungu
My heart, if it goes against the will of God, I'll be judged.
itahukumiwa. Tumeona kwamba kifo ni jina la kiumbe kilicho hai,
We saw that death, it's a name for a being that's alive.
pia na mauti ni hivyo hivyo.
And Hades also.
Sasa mauti inatenda namna gani?
So what does Hades do?
Kifo inatenda kazi namna gani?
How does death do its work?
Kifo ina tajiri wake ama bosi wake
Death has its own boss, which is Satan.
ni shetani na wale wote waliokubali kumtumikia.
And all of those who accepted to work for him.
Twende kusoma Mwanzo sura 3 mstari wa 19.
We'll read Genesis Genesis chapter 3, verse 19.
Tuone huko Edeni waliambiwa nini watu,
We're going to see what people were told in the Garden of Eden and where death started from.
wapi kifo kimeanzia.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen.
Amen. Ina maana kwamba wakati Adamu na Eva walipotenda dhambi, wakalaaniwa kufa.
This means that when Adam and Eve sinned, they were cursed. They were cursed to die.
Kumbe kifo pia ni laana.
Meaning that death is a curse.
Kuna vifo vingine vinatokana na laana.
There's some deaths that come from curses.
Nimetenda maovu mbele ya Mungu, Mungu akachukizwa na yale ninayoyatenda, akaniondolea kinga yake,
I sinned against God, and God was not pleased. And so he took away his protection from me.
na kifo na mauti kikapata nafasi
And then death found room in my life to destroy me.
kuniangamiza. Watu walipoumbwa, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
People, when they were created, we were created in God's image.
Hapakuwepo kifo kwa maisha yetu.
There was no death in our lives.
Tulikuwa tumeumbwa vizuri kuishi milele.
We were created just fine to live on forever.
Shetani akapitia kiumbe nyoka.
Satan went through the creature snake,
Nyoka ikakubali kutumikishwa.
and snake accepted to be used.
Sababu ukienda kusoma hapo juu,
Because if you read above, God says this, you snake,
Mungu anasema hivi, wewe nyoka, sababu umekubali kufanya hivi, na tangu sasa umelaaniwa, utaanza kutembea ukikokota tumbo yako chini.
because you accepted to do this, from now on you're cursed. You'll start to crawl on the ground.
Tujiulize, nyoka kabla ya kulaaniwa ilikuwa na miguu mingapi?
Let's ask ourselves, before the snake being cursed, how many legs did it have?
Miguu nne.
Yeah, 4 legs.
Hatujapata utafiti, lakini amelaaniwa,
Don't know yet. However, he was cursed. It was cursed.
ndipo akaambiwa tangia sasa.
And it was told that from now on,
Ina maana kabla ya sasa nyoka alikuwa vingine.
meaning before then, that the snake was different.
Ukiangalia neno hili, baada ya kulaaniwa
If you look into this word, after being cursed,
nyoka akaumbwa mara ya pili,
and then snake was created the second time.
akabadilishiwa alivyoumbwa zamani,
His nature was changed.
akapewa kukokota tumbo,
And now he crawls on the ground to eat dust.
kula vumbi. Na mwanadamu yule mama aliyetumikishwa na shetani
And the human, the woman that was used by Satan,
akapewa mambo yake magumu pale,
she was also given her hardships.
na mwanaume akaambiwa sasa, kwa kuwa umekubali.
And the man also, he was told, because you accepted.
Aliyeambiwa maagizo katika Edeni alikuwa mwanaume.
The one who was given instruction in Eden was the man.
Mwanaume ndo alijua.
The man is the one who knew.
Siku moja niliwahi kuhubiri, wakati kijana analeta mke,
One day I preached. When a young man brings a wife,
ni yeye anamwambia maagizo,
it's up to him to tell the wife what to do.
nataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, tuishi hivi, tuishi vile, tuishi vile.
I want you to do this so that we can live like this.
Adamu akampa maagizo mke wake,
Adam gave his wife instructions,
lakini mke hakuyachukulia kwa uzito.
but she did not care for the instructions.
Sasa Adamu alikuwa wapi mpaka mke wake aende kutenda dhambi?
Now, where was Adam when his wife was sinning?
Hapa lazima apate punition.
He must be punished.
Basi akaambiwa, utaanza kula kwa jasho, kwa jasho lako utapata chakula,
And then he was told, you'll start to eat by your own sweat. You'll find food after sweating.
na hii dunia hii itaota miba kwa ajili ya kukuumiza,
And this earth will grow thorns to hurt you.
na huu udongo huu unaenda kuurudia emo.
And this same dust, you will go back into it.
Sasa kabla ya hiyo, kuna ingine hali tulikuwa tumeumbiwa, lakini wakati wa dhambi mwanadamu akabadilishiwa
Before that, there is another nature that we have. But after sin came, a human's nature was changed.
alivyokuwa ameandaliwa kuishi,
How he was prepared to live, death now came in place.
kifo kikaingia. Sababu kifo ni wakati mwanadamu anarudi katika udongo alipotoka.
Because death is when a human goes back into dust where he came from.
Tusome Mwanzo
We're going to read Genesis again, chapter 4, verse 9.
4:9. Tuone baada ya laana kifo cha kwanza.
Let's see the first death after a curse.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Yuko wapi ndugu yako?
Akasema, sijui.
Yeah.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Jalu, fitina ndiyo ilisababisha Kaini
Jealousy, hypocrisy is what caused
anamuua ndugu yake Abili.
Cain to kill his brother.
Wametoa sadaka.
They had given an offering,
Abili akatoa sadaka yake nzuri mbele za Mungu.
and Abel gave an offering that God was pleased with, and God blessed him.
Mungu akambariki. Kaini akatoa sadaka yake,
And Cain gave his offering as well, but it was never accepted.
haikukubaliwa. Ndani ya roho ya Kaini kukajaa fitina, hasira na uchungu.
In Cain's heart, he was filled with hatred. He was filled with anger.
Wewe siku moja, ndio vile wanadamu wamekuwa ambao wameingiwa na chachu ya Kaini.
He said, you, one day. And that's how humans are. Those who have the bitterness that came from Cain.
Huko napita tu, mama amepiga depanye yake,
You're just walking. A mother is wearing her nice clothes.
amepiga madineti yake, iko nalingia maisha yake.
She's wearing her sunglasses. She's happy with her life.
Mtu anamwona wewe, ipo siku hautadunda tena vile.
And then another person sees her. He says, you, there's a day you will not bounce the way you're bouncing.
Acha ndugu yangu, sisi wote tutarudi ndani ya ardhi.
We'll all go back into dust.
Ukumbuke lile neno kwamba bahari
Remember that word, that the
zitarudisha wafu walio ndani yao,
sea will bring back those who died in it.
mauti itarudisha wafu.
That death will bring back the dead.
Sasa wewe uliowakula watakutoka mkinywa, wako natoka, wako natoka ndani yako, wako natoka ndani yako uliowaua.
So you who ate them, they will come out of those who you killed will come out of you.
Simnajua kuna watu wanakula nyama za watu.
You know there are people who eat other people's meat.
Usipotubu na kuacha, wakati wako ukifika, tutakutoka mkinywa na mumapua, nione utapumua namna gani.
If you do not repent and stop, when your time comes, those people will come out of you and your nose.
Wengine wako kwa mabega yako.
And you carry, some people carry people on their shoulders.
Siri ni moja, Mungu, na achana na pepo hii ya mauti
There's only one secret. God. Say, God, I am rejecting this spirit of death. The spirit that's using me.
inayonitumikisha. Uniokoe Baba, unisamee Baba, natubu na hii machupa
Lord, save me. Forgive me, Father. I repent in all these bottles.
nitamuita pastere kisiri,
I'll call my pastor in secret.
mke wangu hatajua, mume wangu hatajua, lakini hivi nimesha tubu Baba, nitabeba Pasta Achome.
My wife will not know. My husband will not know. But now that I've repented, I will take it to the pastor for him to burn it.
Ndipo utapona, ndipo utapona, ndipo utapona yule moto wa milele kule mwisho.
And then you'll be saved. And then you'll be saved. And then you'll be saved from the eternal fire.
Mauti.
Death.
Kaini iko na bishana na Mungu.
Cain was going back and forth with God.
We Pastor Josephat, Musa iko wapi?
He said, you, Pastor Josaphat, where's Moses?
We, ni kusema mimi ndo zamu wake.
Am I my brother's keeper? He responded.
Sikia kiburi ya mtu muuaji.
That's how a killer's pride is.
Mimi ndo mchungaji wake.
Am I his keeper?
Iko naambia Mungu, hii maneno aliandika ni kweli ama ni mizaha?
He was telling God, are the words that they wrote, is it true or is it a joke?
Mtu iko nasimama mbele ya Mungu, Mungu iko na muongelesha tena kwa huruma.
A person standing in front of God, God is speaking to them with mercy.
E Bwana, na wewe tenda vizuri utabarikiwa.
God was trying to tell him, do good, you'll be blessed too.
Usitende mabaya kwa ndugu yako.
Do not do evil against your relative.
Akamwevite huko, akaenda kutembea na akamalizia huko.
He invited him, they went somewhere and he killed him there.
Damu ya Abeli kaanza kulalamika mbele ya Mungu.
And Abel's blood started to cry out to God.
Mpendwa, mpendwa, ile damu iko nalia, sio wewe, lakini najua ujumbe huu utafika mbali.
Brethren, the blood is crying. It's not you. But I know that this message will reach far.
Kifo na mauti havina mikono,
Death and Hades. They have no hands,
lakini ni viumbe vinaingia ndani ya mtu.
but their creation. It goes into a person.
Kiburi, ile familia, wale watoto wamesoma sana.
Pride. That family. Those kids went to school.
Jana moja akatoka kwa masomo, nafikiri Lubumbashi,
One young person came from school, I think it was in Lubumbashi.
Kama sio Lubumbashi, Kisangani.
If it wasn't Lubumbashi, it was in Kisangani.
Kule kubakasapari wale walikuwa wanavaa vikofia virefu.
There were people wore long hats.
Anaenda tu vakansi
He went for a vacation
kule maeneo ya kule kwetu kwa tunaishi.
where we used to live.
Akalala siku ya kwanza, siku ya pili fulani amekufa.
He slept the first day, second day, so and so died.
Mtu hakuumwa, hakufanya nini.
A person was not sick, nothing happened to him.
Oh Mungu kweli. Oh, kijana mzuri sana.
He was a very handsome young man.
Anatoka university, anatoka university, wakamlamba.
He had finished university, but they killed him.
Wakamlamba. Mungu nipe uwezo wa kuamsha watu kama hao.
Lord, give me the ability to awaken people.
Mungu nipe uwezo wa kwenda kwenye makaburi.
Give me the power to go to the cemetery.
Nao watu hawakufi.
And these people do not die really.
Wanawaweka sehemu kuwachezesha.
They're placed in a place where they're being toyed with.
We siwe wewe sasa ulikuwa unajiona utaanza kula pesa nini na nini, wanapiga wanafanya nini, wanatesa.
You now, you used to think that you will eat money, and they would abuse those people. They abused them.
Siku moja mahali tulikuwa tunaishi ilikuwa nafasi nzuri.
One day, where we used to live, it was a nice place.
Ukichukua ndoano yako unaenda kutupia ndani ya bahari, utakula vizuri, utapata hata samaki za kuuzisha.
Fish line. And you throw it in a lake. You will eat well that day. You even have fishes to sell.
Nikaamka usiku, kumbe wajamaa wale wenye roho ya mauti
I woke up at night. Whole time, people who carry the spirit of death, they had trapped me.
wamenitrack. Ni kutoka nje nikaanza sikia vitu vinalia kama watu.
Me going outside, I heard people crying like voices crying like people.
Mimi nafikiri ni kule baharini
I thought it was at the sea.
watu wenye kusoza hivi
People
walikuwa wanajipatia morale kwa kuimba.
trying to encourage themselves as they pedal.
Zile sauti nazisikia.
I could hear their voices.
Nikaendelea.
I continued.
Jinsi ninavyoendelea ndivyo zile sauti zinanisogelea mimi.
As I moved forward, the closer the voices got.
Haya ni mambo yaliyonitokea mimi.
These are things that happened to me.
Nilikuwa mwombaji, nilikuwa mtumishi wa Mungu, kijana.
I was a prayer warrior. I was a servant of God. I was a young man.
Hapa kuna watu wananijua ambao tuliishi katika kanisa moja,
There are people who know me here. We lived together in the same church.
tulienda Sunday school moja,
We went to the same Sunday school.
tuko nao hapa.
We're with them here.
Nikisema neno mbaya, nikisema neno la uongo, wapo watu wanajua maisha yangu tangu ningana vaa kapitula
If I say something wrong, if I lie, there are people who know my life. From when I had shorts on till now.
mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme uongo.
Do not lie.
Tuko na vyuma pale vina rekodi.
We have iPads that record.
Ukijitapa maisha yenye haukuwa nayo,
If you are proud about the life that you never had, you will hear a message coming.
utasikia message inashuka, huyo mtu ni mwongo, huko kwenye tulikuwa alikuwa hivi na hivi.
That person is a liar. Where we used to live, they were like this and like this.
Mchungaji wetu anasema neno mzuri.
Our pastor said a good word.
Mimi nilipoteza muda wa ujana wangu.
I wasted my youth.
E Mungu, ningeokoka mapema kama ningefanya kazi za mimi.
Oh Lord, if I was saved earlier, I would have done a lot of work.
Hajipaki kwamba mimi nilikuwa mtu wa ajabu. Hapana.
He's not saying I was a great person.
Lazima tuwe watumishi wa kuambia ukweli,
We need to speak the truth as servant of God.
na ndio maana mnatupenda.
That's why you love us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kufupisha safari,
A long story short, I continued.
nilienda, kulikuwa wakati wa mvua, kuna mashimo inajaa maji.
It was a time of rain. And there were holes that were filled with water.
Yupo baba anaishi Missouri,
There's a father that lives in Missouri, and his house
nyumba yake ilikuwa karibu na kiziwa au bwawa la maji,
was near waters.
na hapa ndo kulikuwa njia.
And then there was a pathway.
Kufika kwa ile nyumba na lile bwawa, wale watu wamenitrack, wale wenye kujaa pepo ya mauti.
When you get to his house and that water, those people that had trapped me, the people who carried the spirit of death,
Tukapambana sasa macho kwa macho, macho kwa macho, sauti nazisikia hapa kama hapo kwenye speaker.
we looked at each other, eye to eye. I heard a voice that was very close to me.
Zamani nilivisikia huko ndani ya ziwa Tanganyika kama kilometre 2 hivi.
Before I used to reach in Tanganyika.
Sasa tunakuwa macho kwa macho.
But now we're right near each other.
Pepo ya mauti, pepo ya mauti.
Spirit of death, spirit of death.
Tulikuwa tunapiga ngoma usiku mzima, kila siku ya posho tunalala kwa maombi, tunawakosesha amani.
We used to play drums all night. Every Saturday we would pray. And we would bother them.
Siku ya tatu tuko kwenye maombi, tunawakosesha amani.
On Wednesday we would go to pray. And we would bother them.
Wananitraki sasa wanikule nyama.
And now they trapped me to eat me alive.
Nikasema mimi ni mwombaji.
I said, I'm a prayer warrior.
Lazima nitaendelea na kwenye ninaenda.
I'm going to continue with where I'm going.
Nikateremuka, vinabakia pale.
So I continued. They stayed there. When I went down,
Nilivyoteremka vikanifuata, vinizunguke, nikabadilisha njia, vikaendelea kurudi huko baharini.
they came to surround me. I changed my way. And it went back in the lake.
Pepo ya mauti ipo na ina watu wanayoiongoza ambao wamekubali.
The spirit of death exists. And it has people that leads it. People that have accepted.
Tubu mpendwa, tubu.
Repent, brethren. Repent.
Mwisho wetu mimi na wewe ni mmoja,
We all have the same ending.
ni kule chini, kama vile Mungu alivyomwambia Adamu.
Just like how God told Adam, people are suffering, accidents.
Watu wanateseka, maaksida, na hii pepo ya mauti inatafuta nafasi itajificha,
And this spirit of death hunts for a place where it's going to hide.
haitaki ijulikane, inataka tu waseme aliumwa, aligongwa na gari,
He does not want to be seen. He just wants people to say, that person got sick, that person got hit by a car, so that it may be seen as if the car and it's not the demon anymore.
ionekane gari, sio tena ile pepo. Ndio maana mtu hata kama angeweza kusaidiwa, sababu ilikuwa malaria,
That is why a person, even if they were to be helped, they'll say, oh, they had malaria.
watu wanazubaika.
People are distracted.
Nina dada yangu mmoja ambaye ametupotea mikononi hivi.
I have one sister who we lost she slipped through our fingers.
Huo mwingine tuliishi nao, tulikuwa tunaanza kuhesabu fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi.
We lived together. We used to count. So and so is a witch. So and so is a witch. So and so is a witch.
Kimuuliza papa mzee pale Gongora atakwambia,
If you ask Papa Mongoro, he will tell you.
na mama pale Mwajuma, hao ndo watu tumekuwa katika mji mmoja na mke wangu pale.
And our mother, Mwajuma, we grew up in the same cities. And my wife there,
Basi dada yangu akashikwa asubuhi, nasikia analalamika ni moto, na tangia hapo hakusema tena.
my sister, she was attacked in the morning. I just heard her scream. And after that, she did not speak anymore.
Moto unaanza kuwa joto, moto unaanza kuwa joto.
And then she started to be hot. She started to be hot.
Twende kwa mganga.
We said, let's go to the hospital.
Sisi tunaenda kwa mganga, hali inabadilika saa kwa saa.
We went to the hospital. The environment kept on changing.
Kufika jioni, mtu anakata roho.
In the evening, she passed away.
Jamani, hii ni nini?
Brethren, what is this?
Alikuwa amemaliza CCM primaire, tukapoteza mtu hivyo.
She had finished her high school. We lost her just like that.
Pepo ya mauti ikajificha kuka malaria.
The spirit of death. It hid in malaria.
Leo hakuna mtu tutabeba kwa mganga bila kwanza kumpima na kipimo cha maombi.
Today, we will not take anyone to the hospital without praying for them first.
Ukiona ndugu yako anauma, hasa ya magonjwa ya ghafla, weka kwanza munyumba, piga mangoma ya mabido, piga nini, mwililie Mungu, muombee,
If your relative is sick, especially these sudden deaths, put them in the house and play drums and pray for them.
sababu ile nayo ni pepo.
Because that's also a demon.
Pepo ile inapojua wamenigundua,
You say, oh, demon, I see you, I know you.
inarudi nyuma kidogo,
It's going to start to back off.
ile moto inaanza punguka, na mgisi mtakazana kuomba, ile pepo inatoweka na mtu ni mzima.
And then the tempo starts to go down. And as you continue to pray, the spirit leaves. And then that person stays alive.
Huko Washington Seattle, siku zimepita, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, miezi imefuatana.
There in Washington, a few days ago, I believe it's a few months ago,
Kuna mtoto mmoja binti wa miaka 14,
there's a young lady who was 14 years old.
akiumwa leo anaenda hospitali, akirudi nyumbani siku mbili, kisha siku mbili anarudi.
She would get sick today, and then they would take her to the hospital. When she comes back home, after 2 days,
Ilikuwa imefanyika kama miezi sijui 6 au zaidi.
she would go back to the hospital. This went on for 6 months.
Basi katika kisima pale kwenye maombi ya online
And where we pray online,
wakapata siri kwamba wakijiunga na kisima
they have a revelation that if those people attend the service,
wanaweza wakapata msaada.
they may be helped.
Yule mtoto akasema, sababu tunapoomba tunauliza mtu namna gani unasikiaje ndoto zako.
That child said, because when we pray, we ask a person, how do you feel? What are your dreams?
Akasema, mimi nilijiona ndani ya sanduku
She said, me, I saw myself in a casket.
ninalala.
I saw myself laying there.
Pepo ya mauti, pepo ya mauti.
Spirit of death. Spirit of death.
Basi tukaomba, tukaomba.
And so we prayed. We prayed.
Alikuwa mtu wa baridi, Akaanza kutoka jasho, akatoka jasho, na ile pepo ya mauti ikamwondokea.
She was very cold. She started to sweat. She started to sweat. And that spirit of death left her.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hii pepo ya mauti
This spirit of death is able to leave.
inatoweka, inatoweka.
It can leave.
Ukisoma katika Kutoka
If you read in Exodus 22,
22 kwa mstari wa 18.
verse 18,
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Amen.
Na hii neno imo Biblia.
is this word really in the Bible?
Kumbe kuna vifo vingine ambavyo vinatupata, si kusinzia.
That means there's some deaths that happen to us. It's not a typical let going to sleep.
Sio kwamba hatutakufa, lakini kuna utofauti wa vifo.
It's not that we won't die, but there's a difference. There's different type of deaths.
Mtu wa Mungu baada ya miaka yake Mungu amempangia ulimwengu,
A person of God, after the years that God planned for you on earth, what will they do?
atafanyaje? Atasinzia.
They will go to sleep.
Haleluya!
Amen.
Mkristo hafi, bali anasinzia.
A Christian never dies, but he goes to sleep.
Sasa neno la Mungu linasema katika Kutoka, tusiache
But the Word of God says in Exodus that we should not allow
mwanamke mchawi kuishi.
sorcerers to leave.
Tukupiga majiwe,
We should stone you.
tufanye nini?
What should we do then?
Dawa ni nini?
What is the medication for it?
Lakini niulize, mbona wanaonea wanawake?
But let me ask, why do they look down on women?
Hakuna wanaume wachawi.
Is there no male witches?
Kwa nini hawakuandika?
Why did they write this down?
Nani atatupatia jibu? Kwa nini hawakusema wanaonea wanawake sana?
Why did they say women? I mean, why did they say men?
Kwa nini wanaonea wanawake sana?
Why do they abuse women?
Kuna mwenye anaweza tuambie?
Who can give us an answer?
Ye ndio wachawi wengi? Hapana, sijui, lakini
I'm not sure. She said that there's more women than men.
kuna na watoto wachawi.
There are kids who are witches.
Siku moja niliona kwenye mtandao huko kwa pasta mmoja wa Tanzania, katoto kamoja kutoka Kongo.
One day I saw the media in Tanzania, this one little kid from Congo.
Nilituma kwenye grupu ya wababa, jamani, tuombe sana, tuombe.
I sent it in the father's group chat. Brethren, let us pray.
Na mtoto mwanaume unaanza kuroga.
Even little young men are bewitching people.
Kifo na mauti.
Death and Hades.
Kuna watu wanatembea nao na mfuko.
There are people who walk with it in their pockets.
Kuna watu wanatembea nao na mfuko.
There are people who walk with it in their pockets. And then they put it on your back.
Umepata jioni mshale.
Now they've gotten you. In the evening, you start to feel pain, sharp pain in your shoulder.
Ukimwambia mtu toka huko.
If you tell a person, they say, ah, leave me alone.
Kuna watu wanatembea na kifo na mauti mfukoni.
There are people who walk with death in their pockets.
Mungu atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Sisi ni waenda mbinguni.
But we're people who go to heaven.
Na kuna wengine wamevikokotewa.
And there are others,
Wamevikokotewa.
they were pulled into those stuff, initiated.
Babu ya babu na babu, miaka 200 imeisha,
Their forefathers 200 years ago, he was a witch.
alikuwa na vitu. Sasa akakufa, havijaunguziwa.
And then he died. They never burnt it.
Lazima vijitafutie.
It's a must that such spirits look for a person to possess.
Walivichukua wakifikiri ni ulinzi wa familia.
They took those things thinking that it's protection, the family protection.
Kama vile utakuta watu
As you will find some people, people who are wealthy, they wear some things to protect themselves.
wenye mali wanavaa tu vitu. Siku moja akija mtu mwenye kukavaa hapa, kamwangukane chini.
One day, if a person comes here wearing something, I pray that it falls off of them.
Ndio maana napenda watu wote muje tucheze kisirimba,
That's why I want everyone to come here so we can dance and jump around.
ili mwenye atakuja na kitu
That for those who come with secret witch thingies, it will fall off of them.
tukaone chini. Lakini hapana hapa Marekani.
But not here in America.
Lakini usicheze.
Don't play.
Hawa wazungu hao si watu wa mchezo.
These white people, they don't play around.
Usiende kuwavamia.
Don't try and go play with them.
Wao ni wachawi wa hali ya juu.
They're much greater sorcerers.
Mauti wanatembea nayo mikononi, sio kwenye mfuko tena.
They walk with death in their hands, not their pockets.
Kwa hiyo wapendwa, hatuko tunafanatize mauti.
Therefore, brethren, we're not here to cheer up death.
Hatuko tunafanatize kifo.
We're not cheering up death.
Lakini tuko hapa kuvunja siri
But we're here to break the secrets.
ya mauti na kuzimu.
The secrets of death and Hades.
Tusiogope kifo na mauti.
Do not be scared of death.
Kama inajiamini siku mchana,
If it believes itself, let it come during the day.
kwa nini inajificha nyuma ya kitu fulani?
Why does it hide behind something else like a car?
Gari, nyumba imeungua moto, ndio maana fulani amekufa.
Or suddenly the house caught fire and so and so died.
Inajificha waone nyumba, waone moto, waone mtumbwi umezama, ndio maana fulani amekufa.
Death is hiding so that they can see the house or they can see the fire. So that they can see that the boat drowned.
Sasa kama amezama, kwa nini hakuishi?
If they drowned, why did they live?
Kuna kingine kitu kilikuja kikafunikia huko,
There's something that came and covered them.
na hicho kitu kinazunguka zunguka, akijali mtumishi, akijali muombaji, akijali mtu yeyote.
And that thing wanders around. It does not care if you're a servant of God. It does not care if you pray. It does not care about who you are.
Hawa watu wanaingia katika utawa,
These people who go into consecration,
wanakutana na hizi pepo ili ziwakute huko kwenye utawa.
they meet such demons so that it can meet them in consecration.
Mtaona mtu alikuwa mtawa, mtu amechanganyikiwa, ameingia mambo mengine.
You see that a person was into consecration and then they went into something else.
Ukisikia mtu anaingia utawa, msaidie kuomba sana, sababu ameingia vita na ulimwengu mzima.
If you hear that a person went into consecration, help and pray for them, because they're fighting against the whole world.
Siku moja tulikuwa kwenye chumba cha maombi huko.
One day, we were in a prayer room in Burundi.
Mimi ni mtu wa Burundi, sitaki kusema kule kwetu
I don't want to say there back home.
Kongo. Mimi nilikuwa mgeni,
I was a foreigner in Congo.
mimi nilikuwa mkimbizi kule.
I was a foreigner.
Sitaki vita kujifefile na kuleta mavita, sitaki uongo, nataka kusema ukweli.
I do not want to lie. I want to speak the truth.
Mimi ni mtu wa Burundi.
I am a Burundian.
Ukinipatia ukongomani nitauchukua,
If you call me a Congolese, I'll take it.
ukinipatia niwe wa Rwanda nitachukua.
If you call me Rwandese, I'll take it.
Wameniazima Marekani,
They gave me America.
mimi ni citizen wa hapa.
I am a citizen here.
Mungu apewe sifa.
Glorify God.
Lakini damu inatoka wapi?
But where does my blood come from?
Kwenye vile vyeti wanaandika unatoka wapi?
On my IDs, they wrote.
Hawawezi kukuhurumia, lazima wakuandike unatokaga wapi.
They must write where you come from.
Ukifanya machafu wanajua kwenye watakutupa.
Because if you do wrong, they'll know where to take you back to.
Ndio maana tuepukane na uongo.
That's why we should stay away from lying.
Ukisema kabila yako utakufa nini?
If you say you tried, what will happen to you?
Kuna dhambi zingine tutajaribu kutubu, zingine kuna dhambi zingine zitabaki nyuma yetu.
There's some other sins that we'll try to repent from. And there's some other sins that will remain behind us.
Oh, Pastor Josaphat ameenda motoni sababu ya nini?
Pastor Josaphat went to hellfire. Why?
Alificha kabila yake, hakutaka watu wajue.
He hid where he's from. He did not want people to know.
Yesu tuhurumie.
Lord have mercy.
Pepo ya mauti ndio inatesa kama watu wanagonjwa ulimwengu mzima.
The spirit of death is what's making people suffer. People are getting sick.
Pepo ya mauti.
It's because of the spirit of death.
Ukiangalia kwenye matv, oh, angalia jinsi watu wako najigaragaza kwenye makarpeti kwenye wameweka.
If you look at TVs, how people are laying down on carpet.
Unajiuliza tunaenda wapi?
You ask yourself, where are we going?
Watu wameteswa, watu wamejaa matracking,
People are suffering. People are suffering.
watu wamefungwa.
People are in bondages.
Siku moja tu wakikata fundo, fulani amekufa, fulani amekufa.
One day, when they break those bondages, those people die. So and so die.
Tumepewa mamlaka ya kukanyaga pepo na mauti, nguvu zote za kuzimu, mamlaka yote ya shetani.
We were given authority to step on a death, every evil power, every authority from Satan.
Tumepewa mamlaka.
We were given the authority.
Funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo.
Be set free today. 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 Be set free today.
Hiyo laana ya pepo ya mauti ikuondokee tangia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
That curse, the spirit of death, shall leave you from now on. In Jesus' name.
Oh, haleluya! Mungu ametupa mamlaka, lazima itumike.
God has given us authority, and we must use it.
Kama ulikuwa wakufa kubonane, ndo wamepanga mitambo yao, waone unaishi, waone unaishi, waone unaishi, waone unaishi.
If you are meant to die on New Year's, that's when they plan their plans. They want to see you live. They shall see you live. They shall see you live. They shall see you live.
Tumepewa mamlaka ya kukanyaga mamlaka yote ya kifo na mauti.
We were given authority to step over every power of death.
Ndugu yako walio mbali afunguliwe, pepo ya mauti mwondokee, aishi, aishi.
Your relative who lives far, they shall be set free. Let the spirit of death depart from them. Let them live. Let them live.
Ndoto za mauti,
More playing around.
Tusiache nani na mwanaume naye tumwache Aisha
We shall not let a witch to live.
na wa vijana nao
But the Bible says women.
tuache waishi watutese wote, tufanye nini?
What should we do to all witches?
Tusiache waishi, siwaende kupigana huko kwenye wanapigana, watumie ujanja wao. Kazi iko na kuja,
The work is coming.
kazi iko na kuja, lakini muda wetu, muda wetu, naona watu wamechoka.
Work is coming. But our time is our time. I see that people are tired.
Tumeanza kazi ya Mungu zamani,
We started the work of God way back, but now people are tired.
naona watu wanachoka.
May God help us.
Wanaongozwa na Roho wa Mungu
Those who are led by the Spirit of God, they are children of God.
ndio wana wa Mungu. Hatuko tena chini ya sheria,
We are no longer under the law,
wala hatukupewa roho ya woga.
and we're never given the spirit of fear.
Lakini ninapoona watu
But when I look at people,
jinsi hatuna muda na Mungu, tuko na muda na appointment zetu,
how we don't have time for God. We have time for our appointments.
naona mbele ni pagumu.
I see that before us it's going to be tough.
Hawa watoto wanaobaki nyuma yetu, sisi tukipita, ama kama hatuwezi tena kusoma, naona tutapelekewa vibaya.
The children that we leave behind, when we pass away, if we can no longer read, I see that where we're going is not a good place.
Mhubiri mmoja wa Rwanda akasema kati ya hospitali na kanisani wapi tukawie?
One Rwandese preacher, he once said, in the hospital, between the hospital and church,
Wapi mahali pa kukawia?
where should we remain for long?
Tuangalie pepo ya mauti
Let us look at the spirit of death.
isitukimbize kimbize,
Let us be careful that it doesn't chase us.
sababu tukibaki na kujifunza
Because if we stay here and learn, we will discover a lot of secrets.
tutagundua siri nyingi. Tumeona kupitia hasira
We saw that through anger, the wrath of God, it destroyed a lot of people.
ya Mungu imeangamiza watu. Tusomee Mwanzo
We find this in Genesis chapter 6.
6:5-8.
Genesis chapter 6, verse 5 to 8.
Hasira ya Mungu nayo inaua.
The wrath of God. It also kills.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akatengeneza safina. Amen.
Amen. Amefanya nini?
What did he do?
Amepatwa na hasira.
He was filled with anger.
Wakati wa Nuhu watu wametenda maovu, watu hawakumsikiliza tena Mungu, watu walijitendea mambo yao wanataka.
In the times of Noah, people were very sinful. People who did not obey God anymore. They did what they wanted to do.
Wahubiri wanaposema wanasema toka wewe mjinga, wanasema wewe unasema nini?
When preachers spoke, they say, get away from us, you fool. They say, what are you saying?
Hauna la kutuambia.
You have nothing you can tell us.
Wakatenda maovu ya kila aina.
And so they sin every type of sin.
Tunasoma hii nusu
We read this little half so that we can save time.
ili tukomboe muda, lakini ukisoma hiyo story yote ndo utaona mazambi iliyotendeka.
But if you read the entire story, you'll see the sins that they committed.
Lakini Nuhu pale kwa mstari wa kwanza kwa sura ya 7,
But Noah, verse 1, chapter 7,
ndio mstari wa 7, mstari wa kwanza, ule ule mstari wa kwanza tu,
chapter 7, verse 1.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
ndio. Ndiyo.
Amen.
Amen. Kumbe wenye haki watafanya nini?
Meaning, what will happen to the righteous people?
Wana safina ya kufichwa.
There's an ark that will hide them.
Korona imepita katika ulimwengu,
Corona came and hit the earth.
tukaanza kupata ndoto
We started to receive dreams here.
hapa, sababu kila mara tukiwa kwenye chumba cha maombi,
Because every time when we're in our praying room, those who came, we ask each other, did anyone have a dream?
wale wote wamekuja, tunaulizana, kuna mwenye ameona ndoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye wanakuja kwa maombi wanajua.
Those who come to the praying room know.
Tunaulizana, tunachukua muda.
We ask each other.
On what's happening in the world.
Mungu amesema nini katika ndoto?
What did God speak to you about in your dreams?
Mmoja akasema, nimeona kumetokea kitu,
One person once said, I saw something that's coming.
kaona uoga, watu wanaingia ndani ya uoga, nikaona watu wanaanza kupigwa mashindano.
They said that I got scared and people were filled with fear. People were being injected.
Sasa tuanze kuomba.
We said, let us start to pray.
Hiyo ni siri kubwa.
Let's start to pray.
Tukaanza kuomba, tukaanza kukemea.
We started to pray. We started to rebuke.
Korona ikaja kuingia.
Corona came, but we already knew.
Sisi tunajua kuna kitu kinakuja.
We knew that something was coming.
Mungu akajenga safina.
God made an ark.
Haleluya! Mungu akajenga safina, akatuficha na familia zetu.
God made an ark. And then he hid us with our families.
Je, Nuhu aliingia mwenyewe
Did Noah enter by himself?
na mke wake na watoto wake?
He went with his wife, his children.
Haleluya! Nilienda Arizona nikaambia watu msiogope korona.
I went to Arizona. I said to people, do not be scared of Corona.
Huku kulikuwa kunasimama mzungu mwenye kanisa.
There behind me was a person, a white man that owned the church.
Tulikuwa tumeingilia kwenye kanisa ya Methodiste ini,
We had attended in the Free Methodist,
na yule mzungu amejua kwamba kuna wageni.
and the white man knew that they were guests.
Katika muda mdogo niliopata,
In the small short time I had, I said we were given authority.
kasema tumepewa mamlaka, hatuwezi kuogopa korona, msipokee chanjo hata moja.
We cannot fear Corona. Do not receive any injection or vaccine.
Sasa mbona kama hatukuchukua chanjo watatufukuza kazini?
They said if you don't take vaccines, they will fire us.
Nikasema wamesema hivi, kama wewe ni Mkristo unayejiamini,
I said, they said this. If you're a Christian, you believe in yourself.
ukiwaambia mimi ninakataa kuchukua chanjo sababu mimi ni Mkristo, hautapata shida yoyote.
If you tell them, this is against my religion, I cannot get a vaccine because I'm a Christian, they will not do any harm to you.
Na ndivyo ilivyokuwa.
And that's how it happened.
Ama unakuja kwangu na kuandikia barua, huyu ni Mkristo wa kanisa la Richmond Free Methodist Church,
Or you come to me, I give you a paper. I say this is a member from Free Methodist Church in Richmond.
hatakiwi kuchukua chanjo ya korona.
They are not allowed to receive any vaccines.
Kuna mtoto niliyemwandikia
There's a child who I wrote this letter for.
akaenda kwa masomo, walikuwa nasema mpaka chanjo, hakupigwa chanjo sababu tuna safina ya Bwana.
She went to school. They say they need vaccine. She did not receive a vaccine because we have the ark of God.
Haleluya! Asante Yesu, tunayo safina.
We have an ark.
Wakati watu wako na kufa sababu ya ghadhabu ya Mungu, kuna safina, ila kwa wanani?
When others are dying because of the wrath of God, there is an ark. But only to those who are righteous.
Watakatifu.
To those,
Haleluya! Kwa watakatifu
only to those who are righteous.
ipo safina.
There is an ark.
Safina yetu ni Yesu Kristo.
And our ark is Jesus Christ.
Haleluya!
Amen.
Safina ipo, lakini ina condition.
An ark, it's there. It's available. But it has its own conditions.
Ina condition.
This ark has conditions.
Condition ndogo:
It's only a small condition though.
ulinzi na ukingo.
Protection and covering.
Wanaowinda maisha yako, wanaowinda wakuangamize jume, Mungu amekubariki.
Those who are hunting your life. Those who are hunting you to destroy you because God has blessed you.
Hauna haja ya hirizi.
You do not need all that witchcraft to protect you.
Wewe unayeniona kwenye TV, hauna haja ya hirizi.
You are watching me on the TV. You do not need witchcraft to protect you.
Yesu ana safina inayoficha walio wake, tena kwa bure.
Jesus has an ark. An ark that hides who belongs to it. And it's for free.
Kuna kifo,
There's a certain death.
tunakufa kimwili.
We die physically.
Kuna kifo kiroho.
And there's another small death.
Kifo ya kiroho, mtu alikuwa kukisirimba kila siku ya Mungu,
It's small. A person was not dancing sitting by every Sunday,
unamuona haji tena.
and then you don't see them anymore.
Unaona kuliko kuja hapa anaenda huko.
Instead of them coming here, they now go there.
Alikuwa mtu wa kuingia ibada kila siku.
They used to attend service every day.
Sasa nachoka,
And now, they're saying, I'm tired.
nataka nitafute kazi
I want to find a job
ili mume wangu asiwe ananiambia hivi na hivi.
so that my husband will not say this and this to me.
Nataka nitafute kazi, na wakiniambia tumike siku ya Mungu,
I'll find a job. If they ask me to work on Sundays, I will say to them that we need a car.
na nitamwambia tunaona tunataka gari, ndio maana nimechukua kazi.
That's why I took this job.
Na Biblia inasema asiyetumika asile.
And the Bible says, he that does not work shall not eat.
Hivi ninachoka na mambo ya kanisa na sheria ya ile kanisa ni nyingi, sitaki kwenda kule.
Now that I'm tired of church stuff, and they have a lot of rules, I won't go there anymore.
Lakini nikiacha hivi hivi tu bila ujanja,
But if I stop just like that, they will know.
watajua. Kwa hiyo mume wangu nataka badilisha kazi,
Therefore, I'll tell my husband, I'll change my work schedule.
pastere mniombee, maisha haiendi vizuri, nataka nipate kazi ya mzuri.
I'll tell the pastor to pray for me. Life is not going well. I want to find a better job.
Ile sheria umeunda, unaona hatuna hata gari ya mzuri.
That law that you created, you know we don't even have a nice car.
Sasa msiponiona leo natafuta kazi kweli, na yenye nitapata ndo nitachukua.
So if you don't see me, just know that I'm looking for a job. And whatever I find is what I would go with.
Huyo mtu ni mzima ama ameenda?
Is that person alive or are they dying?
Sasa tusipokuona hatukuoni, kuna kitu kimepotea, tumepoteza.
So when we don't see you, we don't see you. There's something that you start to lose. We're losing someone.
Hata wale ambao wamekufa tumewapoteza, hatutawaona tena, hata kama wamepotea kwa muda.
Even those who die, we lost them, we won't see them anymore. So if you live for a short time, because if you do those things,
Sababu ukifanya mambo hayo, kumdanganya Mungu na watumishi wa Mungu, na usifikiri ni salama huko.
deceiving God and His servants, do not think everything will be well.
Hapana, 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 hapana. Gari itaanza kufa
Your car will start to break down.
leo, pine, kesho breki,
Today is your tire. Tomorrow is going to be your brakes.
injini.
And then your engine.
Zile pesa unazotumikia kwa kumdanganya Mungu ili ukwepe ibada, Mungu anatoboa shimo,
The money that you're working for, but by lying to God, so that you won't attend service, God will dig a hole.
wewe unapata cheki kule overtime, 6 day a week, 7 day a week, ama 20 days a week.
You receive your check after 6 days, 7 days a week, or 20 days a week.
Anatoboa shimo, zinakuja zinateremuka, zinakuja.
20 days. God will dig a hole. You receive the money, but you will lose the money. You receive the money.
Mimi sipate hela, mimi sipate.
You say, I don't know why I'm not having money.
Niko natumika, lakini shangazi huku, fulani kule,
I'm working, but my aunt there, my relative over there, this person and this person, my clothes ripped,
vingine, nguo inachanika, mtoto anaumwa, gari zimeharibika.
my child is sick, my cars are broken.
Chunguza mpendwa, chunguza mpendwa, kwa nini hayo yakutokee wewe mwenyewe?
Reflect. Reflect. Why are those things happening to you?
Kifo cha kiroho.
Death. Spiritual death.
Watu wenyewe wamekufa kiroho.
There are people who died spiritually.
Pima kumshauri, umemtukana
If you try to advise them, they'll say that you're cursing them.
na siji, sitakuja.
They say, I'm not coming anymore. I'm not coming.
Na habari zinaenea huko, unajua kule, unajua kule, habari kwa watu 10, 12, 13
And they will tell people, you know there. You know there. They tell 10, 11, 13.
na masteti na wapi.
Different states too.
Nilikuwa na roho ya kwenda kwa ile kanisa, kumbe ni hivi.
You say, I used to have the desire to attend that church. Whole time they're like this.
Chunguza aliyekupa message,
Reflect or look into that message.
yuko kiroho, amekufa kiroho.
Is that person alive or dead spiritually?
Kuna lile ziwa la moto tumeambiwa,
The lake of fire that we read about,
ambao watu wote watafufuka,
that after everybody has risen,
wamoja wataenda uzima wa milele,
some people will go into the eternal life,
wengine wataenda motoni.
and some will go into the lake of fire.
Ni wewe kuchagua.
It is up to you to choose.
Umepewa kila kitu, uchague.
Everything was handed over to you to choose.
Yesu anasema nini?
What does Jesus say?
Luka
In the book of Luke, chapter 10,
10:17-19.
verse 17 through 19. Chapter 10.
Tuangalie safina yetu.
Let's look at our ark.
Mtu akiwa ndani ya Yesu atakuwa namna gani?
How will a person who's in Jesus be?
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Amen.
Tumepewa nini?
What we were given.
Sitaki kuendelea mengi, ila mjue tumepewa mamlaka.
I don't want to say too much, but I want you to know that we're given authority.
Sasa hiyo mamlaka inatumika namna gani?
How does this authority then work?
Tunahitaji tujenge kwanza relationship,
We need to build the relationship.
upendo, kuheshimiana, kujua huyu anayeongea na mimi ni nani,
We need to build love, respect. Know who the person that's speaking to you is.
anamtumikia nani,
Who are they working for?
ni mtu gani mbele za Mungu.
What kind of person are they in front of God?
Ina tofauti wakati nitasimama mbele yako.
It's different. When I stand in front of you, neglect me or look down on me.
Sasa huyu mtu mwenyewe yuko mbele yako hivi,
When a person is standing in front of you and you look down on them, you will not see value.
atakufaa nini? Hata kama amepata mamlaka, hii mamlaka umeshafanya hivi, haiwezi kusaidia.
Even if they have authority. Once you look down on that authority, it cannot benefit you.
Upendo.
Let there be love.
Haleluya! Upendo, upendo kwa ajili ya huruma.
Let there be love. Let there be love. Because of compassion,
Yesu alikuwa anamtazama mtu, anamhurumia ndani yake, na anapotamka neno linakuwa vile vile.
Jesus would look at a person and he would have so much compassion for them. And when he would speak a word, the word would be exactly like how he uttered it.
Lakini wakati ndani yetu kuna ugomvi, ubishi, kutokuheshimiana, kuona mambo yote kawaida, huu uwezo hauna kazi.
But when there is conflict, there is going back and forth. When there's no respect, when you see everything is normal, that authority will not have room.
Unaweza kuwa na kazi kwa mwingine.
That authority may help someone else.
Wewe unaona ninaombewaga kila saa.
You may say, they pray for me every day.
Kitabu cha mwisho, Warumi 6:22, 23.
The last book, the book of Romans, chapter 6, verse 22 through 23.
Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Kumbe kuna mauti inaletwa na dhambi.
There's death that's attracted by sin.
Kwanza, Mungu ni adui wa dhambi na mabaya yote.
First of God hates sin. And he hates all evil.
Kila kitu kibaya Mungu anachukia.
God hates every bad thing.
Ujue kwamba unapoenenda katika hali isiyompendeza Mungu,
Know that whenever you go into ways that God is not pleased with,
unaweza zani unampendeza Mungu.
you may think that you're pleasing God.
Uliza Biblia.
Ask the Bible.
Kuna watu hawataki kuuliza Biblia,
There are people who do not want to ask the Bible.
wanaambiwa na wale wachungaji wezi,
They're told by those pastors who are thieves, those who the Bible talks about.
wale ambao Biblia imesema mimi ndiye mchungaji wa kweli,
The Bible says, I am the true shepherd.
wengine ni wezi, na mwizi haji bila kuiba na kuua.
Others are thieves. And the thief only comes to kill and to destroy, to steal.
Uliza Biblia ikuongoze.
Ask. Ask the Bible. The Bible will guide you.
Watakatifu
Righteous people.
mwisho wao ni uzima wa milele,
Their end is eternal life.
lakini mshahara wa dhambi
However, the wages of sin is death.
eti ni mauti. Kumbe mauti iko pale kupozisio yake, imepewa kazi yake.
Meaning that death is there in its own position.
Kumbe mauti naye ni mtumishi ambaye anafanya kazi, na siku moja atakusanya.
Meaning that death is also a worker who is doing his work. And one day he will gather.
Lakini kabla ya hiyo siku, hata leo anawindawinda, anawindawinda.
But before that day, he's still hunting. He's seeking.
Unaweza kuwa kesho ungekufa,
You maybe you're supposed to die tomorrow, but through prayer, you live on forever.
lakini kwa maombi ukaishi milele. Inawezekana.
It is possible.
Kama kuna mtu anaona ndoto za mauti,
If there's anyone who has death dreams,
ama watu wamemwambia wameona ndoto za mauti juu yake,
or people see you dying in their dreams,
hizo tutasimamisha sasa hivi.
we're going to stop such dreams today.
Tutasimamisha sasa hivi.
We'll stop all of that today.
Ndoto za vita usiku, hizo tutatoa sasa hivi.
Fighting in your dreams. Or take out all of those things.
Kuona unakula vyakula katika ndoto, hiyo ni pepo ya mauti nayo.
See yourself eating in a dream. That spirit of death.
Tutaomba Mungu sasa hivi.
We're going to pray to God.
Upo ndugu yangu, upo, tunatoa muda.
Are you here, brethren? This is the time.
Tunatoa muda.
This is the time.
Tunataka kumaliza.
We're going to finish.
Tunaomba Mungu.
We're going to pray to God.
Huko wengine anasubiri aone mwingine anasimama ndio naye atasimama.
Some people wait for others to stand up, then they'll stand up.
Hatuiti watu juu ya kutubu.
We're not calling people to repent,
Tunaita watu juu ya kufunguliwa.
but we're calling people to be set free in church.
Kanisani, kanisani.
In church.
Kanisa ni hospitali.
A church is a hospital.
Kanisa ni hospitali.
A church is a hospital.
Wewe mwanadamu unaingia kanisani,
You human, you attend
Bora uache hilo kanisa, haina faida kwako.
Doctors. It's better that you stop attending church. It has no benefit for you.
Leo unakuwa kanisani ibadani, jioni
Today you attend service, and then in the evening,
nitafutie waganga wa kienyeji, niitie fulani.
you start to look for witch doctors.
Umetoka wapi?
Where are you coming from?
Unapoteza muda wapi?
Why are you wasting your time?
Mungu yupo, ametupa mamlaka.
God exists, and He has given us authority.
Pastor, hata kama wewe ni mgonjwa, bado mafuta iko juu yako.
Pastor, even if you're sick, the anointing is still over your life.
Hata uguse tu mtu,
Even if you touch a person,
hata uguse ukisema polepole, utaona muujiza wa Mungu unatendeka.
even if you touch them with a calm voice, you see the miracles of God.
Yesu atusaidie.
God will help us.
Labda ndani ya familia yako watu wanakufa,
Maybe in your family, people are dying.
huu mwezi watakufa,
In this month, people are supposed to die.
mwingine mwaka mwezi kama huu watakufa.
And the next year, this month, a person is supposed to die.
Watu wanagongozana, wanagongozana.
The people dying after each other.
Lazima usimame ukemea hiyo pepo ya mauti ndani ya familia.
It's a must that will stand up and rebuke that spirit of death from your family.
Inawezekana.
It is possible.
Asante sana. Nitampa kibali pastor. Uombe tu pole pole pastor. Uaguse tu. Ah, asante Yesu. Ah, saa yako Bwana. Saa yako Bwana. Oh, hallelujah. Msogee, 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 msogee. Oh, na Yesu. Monami, monami, na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Monami, lesadeje.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asifiwe sana.
Tunashukuru Mungu kwa mtumishi wake ambao ametoka kutulisha neno lake,
We thank God for his servant who just fed us God's word.
na kulingana na maandiko ametuambia mauti ni roho,
And according to scripture, he told us death is a spirit.
maana Biblia inasema mauti itatupwa ndani ya moto.
Because scripture says that this spirit will be thrown into the lake of fire.
Na kila mara
And every time
unapojitamkia kufa,
when you utter words over your life about death,
hiyo roho inakukaribia.
that spirit comes closer to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wengine juu ya matatizo
And there are other people due to life's hardships,
ama nawezi pata huzuni fulani
or they may have this depression.
na najisikia ndani mwake hata ningekufa kufa,
They say to themselves, I can even die.
hiyo roho itakukaribia.
The spirit will come close to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mara mingi hiyo roho ilikuwa inatembelea Daudi
Most time that spirit hunted David,
na ilikuwa inakuja kumwangamiza.
and he came to destroy him.
Na mkisoma hizo Zaburi ambazo tunazoea kusoma, zilikuwa zinakuwa na maana yake.
And if you read Psalms, the song that we read, every book has its meaning.
Hakuzitamka tu hivi hivi.
He did not say the songs for no reason.
Haleluya.
Amen.
Lakini mara mingi ile roho ilipomtembelea Daudi alikuwa anasema sitakufa, bali nitaishi nisimulie
But every time that spirit visited him, David would say, I'm not going to die, but I will live.
Amena.
makubwa ya Bwana.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hakukubali kuikaribisha.
He did not accept to welcome the spirit.
Mimi hiyo roho inanitembelea mara mingi.
Me, that spirit visits me most times.
Niliwahi kuambia hapa siku moja,
I once told you here
ninaposhambuliwa sishambuliwake mashambulizi ya hivi hivi, yanakuwaka ni ya kifo, na umo naambiliwa hii ni roho ya mauti unaopambana nayo.
that when I'm under attack, I'm not attacked just by anything. It's death attacks that I receive. And they tell me that you're fighting against the spirit of death.
Haleluya.
Amen.
Lakini natangazaka ushindi
But I proclaim life.
Amen.
na mpaka leo ningali.
Till this day, I'm alive.
Amena.
Kwa hiyo kuishinda hii roho ni kuiambia sitakufa bali nitaishi.
So to conquer the spirit is to tell the spirit, I will not die, but I will live.
Sitakufa. Sitakufa baada ya wakati wangu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Sio kila kitu utakubali.
It's not everything you should accept over your life.
Kuna zingine package shetani anatuma kwako, lakini sio package yako.
There's some packages that Satan sent to you, but it's not meant for you.
Iambie umepotea njia.
Tell that package you've lost your way.
Haleluya.
Amen.
Shetani tunamshindaka ni kwa kukiri tu, na ukisha kufahamu hila zake anashindwa.
We conquer Satan through uttering words and understanding.
Haleluya. Kwa hiyo msikaribishe vitu vile,
Therefore, do not welcome such spirits.
na tunaenda kuomba.
And now we're going to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapoomba na utakuwa ukikemea.
When you pray, I want you to rebuke it too.
Haleluya.
Amen.
Roho zingine zinatokea mfamilia.
Some spirits come from our families.
Kuna mikataba ilifanyiwaka kwenu,
Maybe they did some rituals.
kuna madhabahu ziliinuliwaka kwenu,
There are altars that they created.
kuna maagano yalifanyiwaka,
There's covenants that your family made.
na hizo roho zinatafuta.
And then those spirits start to look for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Na kuna wakati wanasema kwenyu hamtavukaka miaka 60 ama mtavukaka miaka 50.
And sometimes people say you will never make it in your life. Or they say you'll never go over 50 years.
Hiyo miaka ikienea lazima ile roho itakuja.
After, when those years come, the spirit will come.
Itakuja kwako.
The spirit will come to look for you.
Haleluya. Hiyo yote ni kuvunja.
We break all of those things.
Sijafanya maagano na wewe shetani, sijakuinulia madhabahu, na wala walioifanya sikukuwaka huko.
You say, I did not make any covenant with you, Satan. I did not build any altar for you. When they made those altars, I was not there.
Shindwa kwa jina la Yesu.
I rebuke you.
Mimi nitaishi kwenye wakufikaka, mimi nitafika.
I will live. Where they did not reach, I will reach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda kuomba.
Now we're going to pray.
Bwana, tunasema upewe sifa.
Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu.
Hakuna siku umefunua neno lako kwa bure. Maana maandiko yanasema sitakusanyisha taifa.
Umwamikazi wawe ahagaze hano kubw'iwe n'umuryango wiwe wose, mu izina rya Yesu.
Natangaza amani, ninatangaza kuishi kwa jina la Yesu.
Yesu akuhe ubuzima, Yesu akubohore, mu izina rya Yesu.
Ninakiri ya kwamba hatakufa bali ataishi asimulie matendo makubwa.
Turakurije imigambi yose y'ikuzimu, indoto mbi z'abadayimoni b'urupfu ziratsindwa mu izina rya Yesu. Uwe mzima, ubeho, urambe imyaka basogokuruza batashitseko uyijabuke, umuryango wawe ubohoke bidashira, abana bawe babohoke, abahuma bakobwa, umugabo wawe abohoke mu izina rya Yesu.
Zaburi 3 mstari wa 16 inasema ya kwamba katika mkono wake wa kushoto muna heshima na mna siku nyingi, kwa sababu amechagua jina lako ataye kuishi siku nyingi tena uheshimiwe kwa jina la Yesu.
Babyeyi babohoke mu izina rya Yesu. Uyu mudayimoni w'amasezerano y'abakera itsindwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Yesu akugirire neza, Yesu akubohore, Yesu akongere inkomezi zo kukubohora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Pokea, hatakufa bali ataishi na atasimulia matendo makubwa yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunavunja kila maagano yote ya pepo ya mauti, tunavunja kila maagano yote ya kuzimu, tunavunja kila maagano yote ya watu wa zamani yanayofuatilia familia ya mjakazi wako.
Waliotarajia kufa kwako wanamuona anaishi na waone hata uzee wako. Kwa jina la Yesu, pokea jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu maana uko mwema, wewe ni nyuma ya neno lako, tena unalitimiliza.
Uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa. Tunavunja maagano yote ya pepo ya mauti, ndoto mbaya za vita, kuzimu.
Kwa jina la Yesu Kristo, hii roho ya mauti inayokutembelea katika maono, inayokutembelea katika ndoto, ninavunja, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, inayotembea nyuma ya maagano, inayotembea nyuma ya madhabahu, iliyoinuliwa,
Uwe mzima, uwe mshindaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, naleta mtoto wako mbele zako. Wewe unajua haja ya maisha yake na moyo wake. Kwa jina la Yesu tunakemea kila pepo ya ndoto mbaya, mizimu mikuli inayofuata maisha yake, pepo ya mauti ndani ya familia yake.
inayotembea shetani, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaharibu kila maagano ya pepo ya mauti. Toka shetani ndani ya familia yake, toka ndani ya mtoto huyu.
Nirudie katika Zaburi 10 tena kwa sababu ameinua
Ndoto mbaya tunavunja kila maagano katika ndoto, akijua bila kujua, kwa jina la Yesu. Baba, okoa maisha yake.
patia kuishi maisha marefu, taona wataona watoto wataona
Mungu aishi, aishi, aishi miaka wababa hawakuishi. Aishi, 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 waishi, waishi, waishi.
kwa jina la Yesu.
Pepo ya mauti ndani ya familia tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Hautakufa bali utaishi na utaisimulia matendo makubwa ya Bwana kwa jina la Yesu.
Uwe hai. Yesu akulinde, Yesu akuokoe maisha.
Toka hewa ya ndoto, tunakiri uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu uko Mungu,
Ninakushukuru Bwana, maana unampea tena kuishi.
uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu. Mama wapone, pepo ya kansa, kizingitio chochote ambacho shetani ameweka.
Inayomshambulia kupitia ndoto, shindwa kwa jina la Yesu.
Yesu ponya watoto wako, Yesu ponya watoto wako, Yesu ponya watoto wako.
Ewe roho ya mauti, mahali kote unapotoka,
Kwa